Habari ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Mtangazaji wako ni yule yule Rose Mabula. Karibu katika kipindi chetu cha leo cha mikasa. Mkasa wa leo, huyo dada anaishi Pwani. Huyo dada walizaliwa wakiwa mapacha wawili, walikuwa wanaishi yeye na mama yake na kulwa wake. Babao alitelekeza familia. Wameishi na mama yao, wameishi, kafika mahali yule mama akaugua, alivyougua akafariki. Wakabaki yeye na dada yake. Maisha yakaenda, kwa sababu walikuwa tayari washakuwa mabinti, wakaendelea na shughuli zao, wakawa wanajitegemea wenyewe. Babao ni mtu ambaye alikuwa mlevi sana na hawajui yuko wapi. Kulwa alikuwa ni mtu wa kudensi densi. Afu huyo Doto yeye alikuwa anafanya shughuli tu za mama ntilie. Baada ya muda, Kulwa alipokuwa akienda kwenye shughuli zake, bahati mbaya alipata ajali ya bodaboda na akafariki hapo hapo. Kwa hiyo akabaki Doto peke yake. Wakazika ule msiba. Alitaarifiwa baba mtu, baba mtu hakuhudhuria hata kuzika mwili wa mwanae kwa sababu alikuwa kalewa sana. Kwa hata mwanae alipoenda kuzikwa, yeye alikuwa kalewa, hajiwezi hata kwenda makaburini. Kwa hiyo wakawa kalala pale. Wameenda wamezika. Yule binti yake alivyorudi akamwambia babake, baba, ulikuwa sasa na haja gani ya kuja msibani? Kama umefika msibani, hata mwanao kumwaga umeshindwa kumuaga, hata kwenda kumzika mwanao umeshindwa kumzika, wala hujajua mwanao amelazwa wapi, kutokana wewe umelewa, umelala. Hivi kweli baba, umetuacha tangu tukiwa wadogo, sasa hivi tumekuwa watu wazima, mwanao kafariki. Baba, ulikuwa na haja gani ya kunywa pombe? Baba mtu hana la kujibu. Basi msiba ulivyoisha, yule baba ikabidi aondoke na ndugu, ikabidi abaki yule Doto peke yake. Doto kaishi na maisha yake na shughuli zake za mantilie, anajipatia kipato, maisha yanaendelea. Ikaenda akapata mwanaume. Yule mwanaume akamfuata akamwambia, nakupenda, nataka nikuoe. Yule Doto bila kusita akaona afadhali nimepata mwenzangu wa kunisaidia. Kumbe yule mwanaume alikuwa sio mkweli. Walikuwa ni wale wanaume ambao wanajenga mabarabara. Sasa mkataba wake ulivyoisha pale, akamwambia mwenzake, bwana, mimi hapa mkataba wangu umeshaisha, tunatakiwa hapa tusogee mbele, kutokana hapa kipengele hiki tushamaliza kazi. Hivyo basi inabidi tusonge mbele tukajenge barabara mbele. Kwa hiyo wewe usijali, bado tuko pamoja, tutaendelea kuwasiliana. Yule binti akasema sawa, akiwa amemwacha na ujauzito wa miezi miwili. Imeenda, yule mwanaume akawa kaondoka, wakawasiliana wiki la kwanza vizuri, la pili vizuri, la tatu yule binti kila akimtafuta yule mwanaume hapatikani, kila akimtafuta hapatikani. Akabidi aingiwe na wasiwasi, akiuliza tatizo hajui tatizo, na wameagana tu vizuri, yaani ndo akawa hapatikani hapatikani, mpaka yule binti kajifungua, kazaa watoto wake, na yeye Mungu kamjalia mapacha wawili tena wa kiume. Hana msaada, babake ni mtu ambaye haeleweki, mamake kafariki, kulwa wake kafariki, kabaki peke yake na majirani. Majirani ndo walikuwa msaada mkubwa kwake. Majirani walimsaidia kwanza kwenda hospitali, alivyorudi nyumbani, anakula nini, wote hao ni majirani. Yule dada akakaa akajifikiria, haya maisha mpaka lini? Haya mwanaume ndio hivyo kanitelekeza, nitafanyaje na hao watoto? Akienda kuomba tena kazi pale alipokuwa anafanya, walaambia hapana, kutokana na watoto. Hata watu hawapendi kuona msichana wa kazi wa mama ntilie akifanya kazi na watoto, mara nyingi huwa hawapendi. Kwa hiyo tunapenda sana kusaidia, lakini ndio hivyo, hamna jinsi. Akawa anawaza sasa nitafanyaje? Mwanaume ndio hivyo kanitelekeza, nani atanisaidia? Nisaidie. Yule dada akamwambia, afadhali watoto wangekuwa wamekua, ungewapeleka shule, ungeendelea na kazi. Sasa watoto bado wadogo, utafanyaje? Afu watoto wenyewe wawili, kawalelewa, akikua utarudi. Basi yule binti akaona hapana, nitasaidiwa mpaka lini?
Inafika mahali mpaka unga anakosa kwa kulia watoto wake, inabidi tena akaombeombe. Kazi anatamani kufanya, lakini na watoto kila anapoenda wanamkatalia, una watoto, una watoto. Sasa ikabidi awaze, akamwomba mtu shilingi 10,000, akamwelezea shida zake. Yule mtu akaguswa, akamwambia naomba unisaidie shilingi 10,000 tu ambayo utanisaidia nipate mtaji na beseni. Akaulizwa unataka ufanye biashara gani? Akasema nataka niuze mboga mboga, ambayo nitanunua hiyo 10,000 beseni, nitapata na hela ya msingi ya kununulia mboga. Yule mtu aliyemsaidia akasema sawa, alimpa ile pesa. Yule dada alienda akanunua hilo beseni, akaenda akanunua na mboga mafungu kadhaa, akawa anatembea mtaani na watoto wake. Mmoja akambeba mgongoni, mwingine akambeba mbele. Anapita mtaani anauza mboga, kutokana hana wa kumsaidia hata kumwachia watoto, na watoto bado wadogo, naye ataishi hivyo maisha ya kuombaomba mpaka lini? Akawa kachoka, anatembea na watoto wake na beseni lake. Anasema alikuwa anatafuta shilingi 5,000 tu ya kula yeye na watoto wake, na hela nyingine kwa ajili ya msingi ya kesho. Kweli Mungu alimsaidia, ameendelea na ile biashara, kaendelea, anaenda, akirudi huko anapika na watoto wake anakula. Kesho tena anaamka anaenda kwenye biashara zake. Mpaka sasa hivi wale watoto anavyosema wamekuwa, amewapeleka shule chekechea. Kwa hiyo wale watoto wanasoma chekechea, yeye anaendelea na biashara yake ya kuuza mboga. Kwa hiyo anasema wanawake wenzake anawatushauri, endapo itatokea mtu ametelekezwa, jitahidi nawe kupambana. Sawa, maisha ni magumu, lakini utakavyosema unakaa ndani unalia, unamfikiria yule mwanaume, hamna tena msaada, na watu watakusaidia. Itafika mahala watachoka, wataona huyu naye ajishughulishi. Lakini ukionesha moyo, watu nao wanakuunga mkono, na Mungu kweli anakusaidia, anakusimamia, anaona kweli wewe una nia ya kupambana, anakupa nguvu. Ndo kama huyu dada anasema alibeba watoto wake wote wawili mapacha na beseni lake la mboga, anatembea mtaani, anatafuta mafungu yake kadhaa ambao anaona hapa nikimbeba mtoto mmoja mgongoni, mwingine mbele, na hizi mboga nitaweza kutembea. Kweli Mungu alimsaidia, watoto wake wamekuwa, wameenda shule, na sasa hivi anapambana na maisha yake na biashara yake hiyo hiyo ya kuuza mboga. Maisha yake yanaenda. Kwa hiyo anatusii, mtu umetelekezwa, usikae ndani ukalia. Toka, angalia fursa iliyoko mbele yako, fanya nini unaweza kufanya kwa wakati ule. Mungu atakusimamia na mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni hayo kwa leo, mpaka wakati mwingine. Ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula wa Sheikh Katoto TV. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kunifuatilia. Mpaka wakati mwingine, nawapenda.